Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kufuatia kifo cha mwanamuziki wa hip hop Godzilla kilichotokea usiku wa kuamkia February 13, 2019, MCL Digital imefika msibani na kufanya mazungumzo na dada wa marehemu Joyce Mbunda ambaye ameeleza jinsi marehemu alivyofikwa na umauti.
Jumapili alilala muda mrefu. Alikuwa amerudi, ameingia ndani, amelala kuanzia saa 1 mpaka saa 7. Tukasema huyu vipi, mbona sio kawaida yake? Baadaye akafungua mlango akasema naombeni barafu. Tukatoka kumpa barafu, akawa na vomit. Aache. Alivomit sana, tukamwona kachoka, tukasema tumpeleke hospitali. Jioni tukampeleka hospitali. Kumpeleka hospitali, wakamcheki malaria, wakamcheki sukari, wakamcheki pressure. Pressure ikawa iko chini, sukari iko juu, malaria 4. Alafu anasema tumboni kuna kitu kiko pale juu ya kitovu kina, yani kama anapotapika kinataka kutoka lakini hakitoki. Hospitali wakamtundikia drip kwa ajili ya kuweka sawa pressure na kwa ajili ya kucontrol sukari. Wakasema, daktari akasema asipewe dawa za malaria. Tucontrol kwanza sukari iwe normal ndio tumpe dawa za malaria, hatuwezi kuchanganya.
Hospitali gani hiyo?
Miko dispensary ya huko huko Salasala. Basi tukampatia hiyo huduma akalelifu kidogo. Lakini baadaye daktari akasuggest, akamuuliza akasuggest, umekula nini? Akasema sijui, sikumbuki, lakini nimekula vitu vingi tu. Akasema da, basi tuchome hydrocortisone, inawezekana kajicontaminate chakula alichokula ndio inaonekana food poison. Basi wakamchoma hydrocortisone. Baada ya kumaliza kumchoma hydrocortisone akasema sasa I'm okay, tumbo langu nahisi limeachia, lakini kile kitu bado kinataka kuja, yani kitapike. Akasema labda minyoo, tukampima minyoo, hana. Daktari akasema kwa minyoo haiwezi kuwa hivyo kiharaka haraka. Basi akatupa ruhusa turudi nyumbani, lolote kitokea tumrudishe. Tukarudi nyumbani, lakini akawa anaendelea kutapika japokuwa alichomwa sindano za kuzuia kutapika. Akaendelea kutapika, akaendelea kutapika. Kaona ilipofika usiku akasema nguvu zimenishia, nirudisheni hospitali. Tukampeleka kwa sababu sukari ina tabia kupunguza nguvu. Tulipompeleka hospitali wao wakampa drip tena nyingine, wakamchoma sindano kwa ajili ya kuzuia kutapika tena ili iwe sawa sukari ikawa noma. Daktari akasema sasa nampa dozi ya sukari ndani ya siku 10, yani ndani ya siku 10 akuulize, nataka baada ya siku 10 nipime tena, je, hii sukari ni yenyewe au inakuja kwa sababu?
Okay, na hayo matatizo pressure pamoja na sukari alikuwa nayo before au ndo pale baada ya kumpima mkagundua?
Sio muumaji wa mara kwa mara. Alafu pia kingine, yeye huwa kuna muda tunaweza kuambia kama naishiwa nguvu hivi, kwa hatukujua kama ni sukari. Labda ilikuwa kwa muda mrefu, lakini hatujui kwa sababu kwetu hamna mtu mwenye ugonjwa huo. Yaani hamna hela ya kulisi. Kwa hiyo daktari akasema inawezekana imetokana na hii homa ilivyokuja kwa kasi, kwa hiyo akapata shock. Ile shock inasababisha sukari panda. Kwa hiyo tumfanyie hivi kwa maangalizi ili tutakuja kupima tena. Tukikuta ndio tutajua ipo anayo moja kwa moja. Basi baada ya hapo jana wakatupa ruhusa turudi nyumbani. Lolote ikitokea mtu fahamishe. Wakatupa dawa sukari, tukarudi tukampa chakula akala.
Hapo alikuwa sawa kabisa.
Alipomaliza anasema niko okay.
Okay.
Niko okay sasa hivi kidogo afadhali na nguvu.
Waziri uko wapi?
Nikamwambia kweli? Niko okay. Au kuna kingine ambacho unaweza kuongea na daktari peke yako?
Uko wapi?
Hamna lolote, niko sawa.
Sasa unaweza kutusaidia gari yako tukaenda kuchukua maturubai.
Tukarudi nyumbani, amelala hapa. Alipokula akalala.
Saidia hiyo pickup yako tukachukulia maturubai hapa msikitini.
Nikamwambia mama sijalala siku 3, naomba lale dakika 5. Sasa basi mimi nasali. Nikamwambia kama unasali, ingia huko anakokaa yeye.
Na kuuliza unaweza kutusaidia gari yako tukaenda kuchukulia maturubai?
Kaa sebuleni, yeye akae chumbani. Wewe sali, lolote kitokea nishtue, mimi dakika 5 tunakaribia usingizi.
Msikitini, msikitini.
Zile dakika 5 sikuzimaliza. Mama anakuja.
Eh.
Mdogo wako anakuita. Kabla sijasema nitoke, kashaingia yeye. Akaniambia naomba nilale tu nawe pembeni.
Haya.
Nikamwambia okay, wewe lala kitandani, mimi nakaa.
Akasema naona watu wengi wananifuata, wanazunguka nyumba, wanataka kunichukua, nifiche basi. Nikamwambia da, sasa nitakufichaje? Weka hapo kitandani, mimi niko hapa na kulinda. Akakaa dakika 5 nyingi, akanyanyuka ghafla. Mbona unanyanyuka sasa? Akasema acha tu nitoke nje. Sasa ikabidi nimshike ili na mama akamshika usiku muda kama saa 8.
Saa ngapi hiyo?
Tukamshika wote na mama ili asihangaike, maana alikuwa anahangaika sana. Akasema twende ukae chini. Wakati tunataka kumweka chini, yani ile chini tuliposema kaa hapa, ndo moja kwa moja kama hivi mama mimi nimemshikilia hivi.
Kwa hiyo alifariki akiwa nyumbani.
Kwa alifia nyumbani.
Akaelekea nyumbani, tukaenda kupeleka Lugalo. Kufika Lugalo wakatuambia tu subirini tumpeleke ICU, lakini kwamba ile kupoteza malengo. Tukasubiri, baadaye tukaitwa kama mnaweza njoeni ndani muone, mkishindwa msiingie, sababu hapa tuna sheria zetu. Tukaingia ndani tukamkuta amelala. Amelala tu hivi, yani kama yupo tu kwamba anaweza kuamka. Basi haina jinsi, tukakubali hali halisi.
Kwa uchunguzi wa madaktari baada ya kuwaita waliambia tatizo hasa nini?
Tatizo hasa ndio ilikuwa ile malaria 4, sukari ilipanda na pressure ilishuka, kwa sababu alivyopewa drip akasema ishakuwa normal, bado sukari tu tutamtoa. Basi ndio sisi tukarudi nyumbani, kwa sababu alipiga ultrasound hana tatizo lolote tumboni. Kwa sababu mama alikuwa na hofu, akasema daktari naomba mcheki ultrasound, mbona analika tumbo, labda kutakuwa na kitu chochote. Yeye akiona kitu chochote.
Okay, sawa.
Mwanamuziki wa kizazi kipya nchini Tanzania Jacob Mbunda maarufu kama Godzilla alizaliwa Januari 5, 1988 mkoani Morogoro. Alianza kujihusisha na muziki mwaka 2007. Ametamba na vibao kadhaa vikiwemo la Kuchumpa aliyomshirikisha mchekeshaji Joti pamoja na wimbo wa Salasala.
Huh.
Right about now.
Yeah, what up, my nigga? Huh. It's just a freestyle, my nigga. Welcome to my mixtape. It's called Zilux. They call me King Zilla, you know, huh? And everybody, huh? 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 Sema la kuchumpa la kuparama Beishe bukujelo lina garama.